Ina maana huamini na wewe? Qala bala, akasema sio hivyo, sina maana ya kuwa siamini, walakin liyatmainna qalbi, nataka tu moyo wangu utulie, nijue kaifia, kaifa tuhil mauta, nataka kujua kaifia, method yenyewe inayotumika, ili nikipata hiyo taaluma moyo wangu utazidi kutulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye akampa zoezi, akalifanya hilo zoezi, akapata kutuliza moyo wake. Alijua vipi Mungu anafufua na kuhuisha kilichokufa. Kwa hiyo hiyo pia ni faida tunayoipata katika aya tulizomaliza. Maana Mwenyezi Mungu ameonyesha ndani ya Suratul Baqara mwahala mutano namna gani anafufua viumbe baada ya kufa. Na faida ya tano katika aya tulizomaliza, alfaidatul khamisa, faida ya tano ni au fi qaulihi ta'ala, neno au katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kasema nyoyo zenu ziko kama mawe au ashaddu qaswa, ni ngumu kuliko mawe. Kwa hiyo hili neno au ndo shekhe anasema anatupa faida yake. Faidatul khamisa, faida ya tano, au neno au fi qaulihi ta'ala, liliyomo katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu zikawa kama mawe au ni ngumu zaidi kuliko mawe. Shekhe anasema au hii bimaana bal, au hii sio maana ile hichi au hichi, hii bimaana bal, lakini nyinyi mna nyoyo kama mawe, lakini nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Yani bal ashaddu qaswa, nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotumia mahala pengine, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Au hii hapa haina maana ya ile au badala au nyingineyo, ni au ya kuwa na maana ya bal. Tulimpeleka kwa watu wake waliokuwa wengi 100,000 na kuzidi, yani 100,000 na ziada. Waqala ba'dhuhum, na wamesema baadhi ya wanawachuoni, waqala ba'dhuhum, na wamesema baadhi ya wanawachuoni, hiya litardid, hiya litardidi, hii au ni ile ya kutardidi, yomba ni hivi au hivi. Baadhi ya wanawachuoni wamesema hivyo. Au takhyiri, na wengine wakasema au hii ina maana ya takhyiri, kuchagua ni hichi au hichi. Lakini kauli aliyoiweka yeye yenye nguvu ni kwamba au hii siyo ya takhyiri wala siyo ya tardidi, ni au maana yake bal. Faman arifa haluha, atakayejua hali yake, shabahaha bilhijara, atashabihisha nyoyo za Mayahudi na jiwe. Au kama si hivyo, haziko kama jiwe, shabahaha bima huwa aksa, atazishabihisha na kitu kilichokuwa kigumu zaidi kuliko jiwe, kalhadidi, itakuwa ni kama chuma. Waman lam yaarifha, na mtu ambaye hajazielewa hizo nyoyo kiwango chake cha ugumu, basi shabahaha, atazishabihisha nyoyo hizo bilhijarati, na jiwe lenyewe. Kwa hiyo kiwango cha chini cha ugumu wa nyoyo zao ni kama jiwe, lakini wanapitana, wengine ni ngumu zaidi kuliko jiwe. Kwa hiyo unaweza ukakutana na Myahudi poa, laini laini, na ukakutana na mwingine akawa mgumu kidogo, na ukakutana na mwingine huyo ndo mgumu zaidi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakisi, ndo maana likatumika tamko la au.